Ehe, tuendelee na story.
Ya, alinicheki akaniambia njoo nifuate home. Kweli nikatoka fast na maana najua huyo abiria akinipigia kidogo unapata mkwanja.
Mm. Mm.
Kawai pale nikamchukua, nikampeleka lodge ambayo ipo mtaani kwetu kule kule, lakini ni mbali kidogo na anapoishi.
Mm.
Kufika kule sasa, kumbe sijui ni mumeo alikuwa amesanukia mchezo au vipi.
Mm.
Sasa tunafika kule, nafika tu lodge hivi, nashangaa yule mwanamke sana ananiambia kwamba bwana geuza tuondoke. Sasa sielewi kwamba inakuwa vipi hapa, nigeuze tena.
Mm.
Kwambia geuza tuondoke. Sasa mimi ile kudelay kushangaa shangaa pale ndo nageuza hivi. Naona mumeo sasa ndo kashakuja kashika panga.
Really?
Ya. Kaja na panga pale, mke wangu sio nini na nini. Sasa pale sina cha kufanya.
Mm.
Kwamba uhai wangu ndo kitu cha muhimu. Kabidi niache pikipiki sasa nifanyeje?
Ukimbie.
Nikimbie, nitafute msaada mwingine.
Mm.
Kweli nilifanikiwa, niliondoka pale kwenye tukio. Japokuwa pikipiki mpaka leo sikuwahi kuipataga.
Really?
Ya, sikuwahi kuipataga na mimi mwenyewe ya sikufuatilia kwa sababu mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kwamba yule ni mke wa mtu.
Hujaifuatilia kabisa?
Alafu pale pia nilipokuwa nimempeleka si sehemu salama.
Mm.
Japokuwa mimi siko salama.
Mm. Mm.
Mimi nipo kazini. Kwa hiyo mimi sikuwa na kingine zaidi ya kukausha nini na ule mtaa ilibidi nihame sasa.
Mm.
Nihamie mtaa mwingine ndo sekeseke lile kuisha.
Na kuna mwingine nasikia alikoswakoswa na maji ya moto. Ni nani kati yenu? Yupi?
Nipo hapa.
Ilikuwaje?
Kwanza ni stori nyingi, lakini ukizungumzia hiyo, kuna siku nimembeba huyo mdada akaniambia nikamchukue.
Mm. Mm.
Alivyonipigia simu, nimeenda nimemchukua.
Mm.
Nimeenda naye, ilikuwa maeneo ya Magomeni pale, Magomeni Mikumi kule.
Okay.
Kwa hiyo nimepita pita mimi, yule jamaa yeye kamwambia amkute Kinondoni, huku Kinondoni studio.
Mm.
Baadaye wakati nakuja naye njiani, akapigiwa simu akawa apokei yule jamaa.
Okay.
Amepigiwa simu apokei, akaniambia nisimame pale Kigogo, maeneo ya Kigogo.
Mm.
Nikasimama. Kampigia simu apokei. Sasa nasema sasa hapa sijajua naenda kama namkuta au vipi, maana nampigia apokei. Kumbe huku yeye yule mke wake ana rafiki zake ambao wamechukuana, wameenda kwa rafiki yake ambapo hapo Magomeni Mikumi.
Okay. Mm.
Na hiyo issue wanaijua.
Mm.
Yaani kama sijui kuna mtego walijua vipi sijaelewa. Ila walikuwa wanajua kinachoendelea ni nini.
Mm. Mm.
Baadaye anakuja anapokea simu anasema nisubirini Magomeni. Tukakaa pale tunamsubiri. Nimekaa kama dakika 15 hivi. Sasa mimi kwa sababu namjua, nikamwambia basi mimi naomba niende.
Mm.
Alafu ukija utanipa hiyo hela yangu, maana yeye alisema hela mpaka huyo mtu aje ndio napewa hela yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimesubiri pale kama dakika 20 hivi.
Mhm. Mm.
Nimesubiri nikamwambia, wewe huyo mtu si utawasiliana naye, mimi niache niende. Akasema subiri kwanza turudi wote, maana mwenyewe nampigia apokei simu. Mara anapokea, muda mwingine apokei, akatuma message, njoo sehemu fulani pale pale Magomeni Mikumi pale. Tukawa tunaenda na ile sehemu.
Mm.
Kumbe yeye pale mmoja wapo kwenye rafiki zao wale, wa yule mke wake wale rafiki zake, kuna mmoja anamjua pale. Unaona? Si tulivyopita, mimi sijajua.
Mm.
Kumbe huyu mwenzake kamwambia yule pale ndo mtu ambaye anatembea na mume wako. Afu wakati huo kamwambia hivyo tuende pale Magomeni Mikumi.
Mm.
Akipiga simu apokei, anakata. Anaweza akakaa kama dakika 3 anatuma message, nisubirie.
Mm. Mm.
Anakaa kama dakika 3 nisubirie. Mwisho wa siku wale wametoka pale wametuzunguka sisi, si hatuna habari. Tumekaa. Sijui amepata wapi na mwenzake na rafiki yake.
Mm.
Lengo lao waje wampige yule dada ambaye mimi nimembeba.
Okay. Mm.
Wametoka huko, sijui kuna sehemu gani, sijui kuna watoto walikuwa wanaogeshwa, sijui nini. Amefika pale karibu, nashangaa maji yanakaribia karibu yangu.
Mm.
Nikiangalia hivi naona wapo wanne. Huyo mwanamke na rafiki zake.
Mm. Mm.
Anaanza kusema, hey, sijui wewe ndo unajifanya wewe nini nini, sijui unajua sana kuchukua sijui nini wewe umeza watu. Unaona? Sasa mimi alivyoniambia vile, ikabidi aniambie bwana tuondoke.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa namjua, nikasema na mbele kuna barabara kubwa tu ambayo inatoka. Na walikuwa hawajanisogelea kwa sababu yeye angesema aje kwa utaratibu anishike, kwa sababu mimi nilikuwa siwajui.
Mm.
Anishike angefanikiwa.
Lovey dovey.